Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kuna masala hapa imefika punde tu, swali ambalo linasema, muulizaji anauliza naomba kusaidiwa ikiwa umefunga mwezi wa Ramadhani ikatokea umeota ukatokwa na manii, hiyo funga imeharibika au la? Naam, jawabu la swala hili idha ihtalama as-saimu fi an-nahar Ramadan fa inna siyamahu sahihun. Kwenye ilmu wanasema kwamba yoyote ambaye atakayetokwa na manii akaota mchana wa Ramadhani, basi funga yake ipo sahihi kabisa. Hiyo ndio asli ilivyo. La yataatharu bilihtilam, funga haiwezi kuathirika kwa sababu ya mtu kuota na kutokwa na manii. Lakini yajibu alayhi al-ightisal min aljanaba, lakini kwake yeye atalazimika kuoga na janaba, na kwa maana nyingine almubadara bilightisal, akimbilie haraka haraka kwenda kuoga. Na samahta Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili anasema kwamba man nama fi nahar Ramadhan fahtalama, yoyote ambaye atakaye lala mchana wa Ramadhan kisha akatoka na manii, fa alayhi almubadaratu bilightisar, basi akimbilie haraka na kukoga, asijicheleweshe. Faura ma yantabih, pindi tu atakapozinduka na kushtuka kwamba yeye amepata na janaba au kutoka kwa manii hayo. Kisha akaendelea kusema kwamba walaisa alayhi qada'u wala takfir, wala hatakuwa na jukumu la kulipa funga hiyo wala kutoa kafara. Wallahu a'lam, na Allah ndiyo anajua zaidi. Kwa hivyo kutokana na hivyo, kwa yule ambaye amelala mchana Ramadhani kisha akatokwa na manii, alipozinduka tu akakuta kuna manii ima katika mwili wake au katika nguo zake au katika godoro lake au kwa njia yote ile, akaona na akajua kama haya ni manii, isijekawa ni mkojo yote mingine, athibitishe kama haya ni manii na najua hivyo, basi hapo akimbilie, asijicheleweshe mpaka muda ikawa ni mrefu, akimbilie haraka, enda kaoge ogo la janaba. Baada hapo hatakuwa na deni lolote kama alipe au atoe kafara, funga yake itakuwa imethibiti kama kawaida. Wallahu a'lam.